Nakupatia free of charge, sitaki hela.
Asante sana kwa wale mafundi wetu kwa kujaribu kuleta kipaza sauti kwa maisha. Kuhusu swala la Mheshimiwa Murkomen kukutana na Natembeya, naweza nikasema kwamba Murkomen ni waziri wa taifa hili la Kenya na ni waziri wa masuala ya usalama, na kiongozi pia Natembeya ana haki ya kukutana na waziri na kuzungumza masuala yao ya usalama katika sehemu yake.
Haya, Daluda zimepata mwenyewe. Alikuwa anataka kunipatia 1,050 hela. Asante.
Kwa hiyo fikra zozote potofu kuhusiana na kukutana kwa hawa watu wawili, mimi kwangu haziniingia akilini, kwa sababu ni kupitia viongozi kukaa chini na kuzungumzana, tuangalie changamoto ni gani na kuleta suluhu ya kudumu katika masuala tata, kama ni ya usalama ama ni yale ya mengine ambayo yule kiongozi atakuwa anashikilia uongozi wake.
Kuna mtu anataka kuchangia? Karibu patia mwana hapa Matumaini.
Mimi nikiongelea mambo ya
Usiongelee. Taja jina lako na umetoka wapi kwanza. Introduction. Be professionalist.
Okay, naitwa Watila. Mambo ya Sifuna, kusema ukweli, tunajua kila wakati Raila huwa anataka mahali ambapo kuna ufuasi mkubwa. Sasa amekaa ndani ya broad base, ameona kuna baridi imeanza kuingia, ana communicate through Sifuna, anatafuta exit way ndiye akuwe the next kwa serikali ijayo. Bila shaka ametambua kwamba serikali ijayo itatengenezwa na hawa watu wa upinzani. Sasa hiyo ni mbinu anatumia Sifuna kushtua shtua watu, lakini ukweli huo ndio msimamo wa hiyo chama, na baadaye mtaona Raila hatamalizia hapo kwa protest, anama anatafuta njia kuweka. Mambo yanatembea na Murkomen. Murkomen amekuwa kwa shughuli za kiusalama, na kumbuka pia ni mwenyeji, ni mkaaji wa Trans Nzoia, licha ya kuwa amekuwa akiwakilisha eneo la no nini, amekuwa seneta wa Elgeyo Marakwet, lakini kwake ni Endebess Kitale. Sasa hapo ako nyumbani na pia usalama wake ulikuwa umeanza kuwa na
Alimkaribisha kuongea masuala ya usalama.
Mambo ya usalama, hakuna mambo kwamba Natembeya.
Mheshimiwa Natembeya. Professional.
Information, bwana Spika, kutoka hapa tangu Murkomen achukue uongozi hakuna gavana yote amemtembelea kwa ofisi. Na bala awali tuliona Mheshimiwa William Ruto akaenda kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mbuzi, alikuwa anaenda kuomba msamaha. Leo hii tumeona Mheshimiwa Murkomen ameenda kwa ofisi ya Mheshimiwa George Natembeya, ameenda kumuomba msamaha na ushauri. Kongole kwa Mheshimiwa George Natembeya, ni msamaha ameenda kama serikali.
What is the Mheshimiwa Joseph Were?
Nimesikia mwingine.
Unajua mimi pia ni wa Kitale, Natembeya ni gavana wangu. Natembeya, Matiang'i na Kalonzo ni project za serikali. So wanapokutana wao wanasema na kila Jumamosi saa 5:30 Kalonzo anachukua milioni 2.
Sasa information, what is it, Garan? Changia. Haraka basi Garan, kuna mtu atakuchangia hapa.
Information yangu ni kwamba hawa ndugu zetu wanapenda Ubusuma sana. Sasa Natembeya ile kelele yote ilikuwa ni kwamba ashtue government imtembelee. Sasa leo mfuko imejaa, kuanzia leo hautasikia Natembeya akipiga kelele. Kalonzo amemwacha.
Haya, what is it, Joe?
Mimi nimetaka niwajulishe hao wanaoongea vibaya juu Natembeya kwamba bila Natembeya Western mambo yameisha. Tumefukuza ODM Western, kaeni mkubali kwamba Western imeenda, anzeni kutafuta kwingine. Natembeya ashafukuza ODM Western.
Kuna information hapa.
Waniambia nimtoe, mimi nikimtoa alafu amregesha. Sasa unajua mimi nakaa pia. Endelea John.
Thank you, Mr. Speaker. Unajua mnapiga kelele na asubuhi na mchana tukipanga bunge hapa hamko, mnafanya kuja tu. So nataka kuambia hivi.
ODM imeisha. Na chenye Ruto alikuwa amefikiria kana kwamba analeta msaidizi, ati ameletewa ati amepeleka masenari ndani ya Kenya Kwanza. Ni kweli alikuwa amepeleka masenari, watu ambao wanajua kazi. So Ruto akubali kukosolewa na akubali matokeo yenye ambayo iko na yenye ambayo itatokea.
Haya.
Oh.